Karibu Tuzo Online.
Toka Mheshimiwa Rais aingie kwenye madaraka, hali ya mazingira ya michezo nchini mwetu imebadilika. Hamasa zimeongezeka na yeye akiwa ndio sababu ya hamasa hizo. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Leo nilikuwa namuona waziri wa michezo akitoa tangazo la uwanja mpya utakaoitwa Samia Arusha wenye gharama ya bilioni 286. Tuko katika hatua ya juu sana ya kuweza kujenga uwanja kama ule Tanzania. Hongera sana Mheshimiwa Rais na hongera sana Mheshimiwa Waziri kwa kumsaidia Rais katika maeneo haya. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mo ambaye ndio mdhamini wetu mkuu kwa namna anavyochangia timu yetu, na kwa kweli tumefika hapa, lazima tuseme pamoja na uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mo ametusaidia sana kufika hapo. Hongera sana Mo kwa namna ulivyotusaidia. Nilipiga simu na CEO about kama siku 15. Akanambia kuhusu mtandao, lakini akanipa cheo kikubwa sana. Nikasema hicho sitakiweza. Akasema sikubali kuwa patron. Nikamkubalia juu juu, alafu baadaye nikasema patron maana yake ni mtu tajiri. Unakuwa na uwezo, klabu ikikwama wanakufuata wewe. Nikasema hii sidhani kama unalijua, lakini nimelisema na bora msilijue vile vile. Sisi tutachangia mawazo. Wageni walikwa, muda kweli umekwenda. Na mimi niseme Simba sasa kwa network hii, na mkitaka ushauri wetu, lazima tuondokane na taratibu zilizokuwepo za nyuma. Simba sasa lazima ingie kwenye uwekezaji wa viwanda ili iweze kujitegemea. Na wawekezaji wapo, wa sponsors kutoka Tanzania. Kwa opportunity kama hizi zinapokuja na network hii itapotoa, tuwaombe bodi ya wakurugenzi msisite. Lazima Simba ijitegemee kwenye viwanda vya maji, viwanda vya soda na kwenye maeneo mbalimbali. Lazima tuna watu wenye positive thinking na exposure. Timu zetu hazipati mapato kwa gate entrance. Viingilio vyetu ni vidogo sana. Na timu ikiharibikiwa mara mbili, ikifungwa, tumeona mechi imecheza na Wydad hapa. Mechi kubwa sana. Lakini asilimia 20 tu ya uwanja ambao wanashabiki wamekwenda. Kwa lazima ina sehemu nyingine ya kutegemea mapato, na mapato ni kujitegemea kwenye viwanda. Mheshimiwa Rais amefungua nchi yetu na ametoa mazingira rafiki kwa uwekezaji. Na bodi hii ya kwako Salim, mna uwezo wa kuscout, na sisi tutawasaidia kuscout wawekezaji waje waingie ubia na Simba ili tuweze kufanikiwa kuwa independent na kujipatia mapato ya klabu yetu wenyewe bila kutegemea uingiliaji au mambo mengine katika viwanja vyetu. Niwaombe washabiki, sisi kama network tumekubali kufanya kazi. Mpira una matokeo magumu, magumu sana. Juzi kulikuwa na mechi moja kubwa juzi. Mpira ule sikuutizama, lakini hata matokeo nilikuwa naogopa kuyatizama usiku. Timu zinacheza, sio timu yangu, lakini matokeo unayogopa, matokeo gani atakayekuwepo? Inafikiria kwa watu wanachama wanasusa kwenda mpirani sababu kama timu haifanyi vizuri. Sidhani kama kuna takwimu mnaziweka za uuzaji wa jezi za Simba hivi karibuni. Jezi za Simba zilikuwa hazinunuliwi kutokana na matokeo ambayo klabu imepita kwenye changamoto. Niwaombe wadau, washabiki, we win together, we lose together.
Tazamani wenzetu Ulaya, timu za Ulaya hata zikifungwa kwenye siku ya mechi wanajazana. Sisi tunakuwa na tabia kuogopa. Lakini pongeza uongozi chini ya Mangungu na chini ya Salim. Najua mateso mnayapata na najua shida mnazozipata na najua lawama mnazopewa ambazo wala haziwahusu nyinyi, lakini hii ni jukumu mlopewa, lakini hii inaonyesha watu wana mapenzi makubwa sana na timu yetu. Endeleeni kuongoza kwa utiifu na uadilifu ili tuweze kufika malengo yetu. Na kama nilivyosema, tuna mechi ngumu sana tarehe 29. Mechi hii inataka umoja, inataka mshikamano. Tuna mechi ngumu nyingine tarehe 30 ya ndugu zetu ambao ni Watanzania wenzetu. For the first time Tanzania inaingiza timu mbili kwenye Champions League. Na hii imetokana vile na mchango wa Rais Mama Samia kwa namna alivyowekeza na mapenzi yake kwenye mpira. Jana nilikuwa nazindua Bunge Marathon. Nikawaambia waandishi habari namna mchango wa mama kwenye michezo. Yeye hana timu, yeye timu yake Taifa Stars. Hana timu yote nyingine. Wote hizi ni timu zake. Na sisi tumuunge mkono kwenye jitihada zake za kuendeleza michezo kwenye taifa letu. Narudia tena kupongeza bodi ya ligi, narudia tena kumpongeza Mangungu kwa niaba ya klabu kwa namna wanavyohangaika usiku na mchana. Kwa kweli you deserve makofi, tuwapige makofi tena. Lakini lazima tu scout vyanzo vipya vya mapato. Benki hii inatusaidia, tunawapongeza benki kwa wote na wafadhili wanatusaidia. Michango peke yake haiwezi kutuvusha Simba. Klabu ya Simba kwa mwezi mshahara sio chini ya milioni 900. Mshahara tu kwa wachezaji. Kwa hiyo you can imagine timu wa viongozi wetu hao wawili wanapopata tabu kutafuta pesa za kunini. Kwa lazima tuende kwenye engo nyingine ya kutafuta mapato ya ziada kusaidia klabu yetu. Narudia tena kwa za bodi ya ligi, narudia tena kumpongeza Mangungu kwa niaba ya klabu kwa namna wanavyohangaika usiku na mchana. Kwa kweli you deserve makofi, tuwapige makofi tena. Lakini lazima tu scout vyanzo vipya vya mapato. Benki hii inatusaidia, tunawapongeza benki kwa wote na wafadhili wanatusaidia. Michango peke yake haiwezi kutuvusha Simba. Klabu ya Simba kwa mwezi mshahara sio chini ya milioni 900. Mshahara tu kwa wachezaji. Kwa hiyo you can imagine timu wa viongozi wetu hao wawili wanapopata tabu kutafuta pesa za kunini. Kwa lazima tuende kwenye engo nyingine ya kutafuta mapato ya ziada kusaidia klabu yetu. Narudia tena kuambia heri Simba siku ya Jumamosi na kuombea klabu ya Young Africans siku ya Jumapili. Wote tushinde na wote tuweze kumheshimisha Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia. Asanteni sana.